Ambacho tunakiomba lazima tutambulike, iwe kwenye umasikini, iwe kwa ndugu zako waliokutenga. Inawezekana walikwambia kwamba ile ataimba kweli, ataimba kweli, ataokoka kweli huyu, atakuwa na biashara huyu. Kuna wengine tuitamka maneno, mtaona, mtaona. Sasa leo mwambie Mungu akutambulishe. Mwambie Bwana akutambulishe. Mwambie Bwana akutambulishe. Mwambie Mungu akutambulishe. Utakapoingia ukatambulike, giza likaondoke, Mungu akakutambulishe, kibali kikang'ae, ukang'ae kwenye biashara, ukang'ae kwenye kazi yako, ukang'ae kwenye biashara. Inawezekana walikwambia hautafanya biashara, mwaka huu nakwambia kabla hujaisha, Mungu atakutambulisha na utakwenda kushuhudia matendo makuu ya Mungu ambayo atakwenda kutambulisha ndani ya mwaka huu. Unapovuka mwaka 2022, Mungu anakuwa ameshatengeneza njia, na ndio maana anasema tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, ili Bwana akija akute njia imenyoka. Kila palipopindapinda atapanyosha, kila penye mlima atapashusha, penye kisima, penye shimo atapajaza. Lazima utembee na Bwana mwenye kukutambulisha. Sema amina.